Yes, dirisha dogo tumesajili wachezaji takribani saba kwa kuangalia maeneo yote ambayo tulikuwa tuna mapungufu. Benchi la ufundi, walimu pamoja na viongozi walikaa chini kuangalia nafasi ambazo tuna uhitaji nazo, kama nafasi ya ushambuliaji, fullback ya kushoto, pamoja na nafasi nyingine ambazo zinahitaji watu wa kuja kusaidia na kuongeza nguvu kwa ajili ya mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tayari wachezaji wote wameshafika kambini, tumeanza kutambulisha. Tayari tumeshamtambulisha Shafan Siwa kutokea Kenya, mmoja kati ya viungo ambao wamefanya makubwa sana katika ligi ya Kenya, ametokea Tusker na assist 9. Naweza kuona kama ni mchezaji wa namna gani, mmoja kati ya mchezaji ambaye tunategemea atakuja kufanya makubwa sana kwenye huu mzunguko wa pili kuelekea mpaka mwisho wa msimu wa ligi kuu ya NBC, na huenda mwisho wa msimu simu zikaita sana. Lakini pia tumemtambulisha Ahmed Feruz kutokea Simba, mmoja kati ya golikipa ambaye ana kipaji kikubwa na tunaamini kupitia mchango wake atakuja kuongeza kitu kwenye kikosi na atatupa kitu.
Mapumziko haya mmeyatumia vipi kuhakikisha kwamba yanaimarisha kikosi na mnarejea kwa kasi na kujiweka kwenye nafasi nzuri ambayo pengine mnaitamani?
Kifupi sisi mapumziko tumetumia vizuri. Nafahamu sisi tulimaliza mechi zetu mapema kabisa, kwa hiyo tulipata muda mzuri wa kupumzika, wachezaji na staff walienda kupumzika. Tarehe 11 tukaanza maandalizi, kwa hiyo pia ni advantage, umeona tumeanza maandalizi mapema, na hii yote ni kwa sababu hatupo katika nafasi nzuri, ndio maana tukaanza maandalizi mapema. Wachezaji wote wapo tayari kambini wanafanya maandalizi, na hii ratiba mpya imekuwa kama surprise kwetu, japo haijatushtua sana kwa sababu tuna maandalizi ambayo tumeyafanya mapema kama nilivyokuambia, toka tarehe 11 kikosi kilishafika. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani muda mpaka sasa hivi, siku zote tumekuwa tuna session mara mbili kwa siku, siku nyingine mara moja. Tunapata friend game na timu mbalimbali, nyingine zinatoka Uganda, nyingine za hapa hapa Bukoba. Lakini kesho pia tutakuwa na friend game na timu nyingine. Nafahamu tuna mechi ngumu dhidi ya Yanga Februari tarehe za mwanzo kabisa. Tunatumia nguvu nyingi ili kuelekea mchezo huu tuanze vizuri, kwa sababu hatupo katika nafasi nzuri, na mzunguko wa pili tunakuja na sura nyingine tofauti, tuko serious sana. Kwa hiyo tunaamini maandalizi yetu yataenda kuleta mchango, tutaenda kuleta mechi nzuri.
Ujumbe wako ni upi kwa mashabiki wa Kagera Sugar ambao pengine wanaofuatilia na wanapenda kuona mnafika mbali?
Wawe na amani tu. Kagera Sugar inajua nini inafanya. Kagera Sugar ina viongozi imara. Kagera Sugar ina mtaji watu. Kagera Sugar sio timu ya kukaa katika nafasi ile. Kwa hiyo mzunguko wa pili maji na mafuta yatajigawa, baadhi ya watu watarudi kwenye nafasi zao, na sisi tunaamini tutaenda kwenye nafasi ambayo tunastahili kuwepo. Kwa hiyo niwaambie washabiki na wapenzi wa Kagera wawe na amani, mzunguko wa pili unakuja. Mzunguko huu unahitaji kutumia akili kubwa sana, nguvu kidogo.